Shule 50 kutoka eneo la Eastlands mjini Nairobi zitanufaika na mradi wa Sports for Tomorrow ambao utatumika kwa ajili ya kuwapa chipukizi kutoka maeneo hayo nafasi ya kujifunza mchezo wa tennis. Hii ni baada ya chuo cha michezo cha Tsakuba kutoka Japan kutia mkataba na Mathare Youth na shirikisho la tennis nchini KTTA. Mkataba huo utawasaidia wasichana walio chini ya umri wa miaka 12 ambao watapewa mafunzo na makocha kutoka maeneo mbalimbali. Mwenyekiti wa shirikisho la tennis nchini Andrew Mudibo alidokeza kwamba mradi huo ni njia moja ambayo shirikisho hilo linatumia kukuza mchezo huo humu nchini.
And this is just one of the vehicles that we are using in promoting table tennis. In Eastlands area, 50 schools will be trained girls between the ages of 10 and 12, and maybe even going down.
Chance for the spread the girls involving the sport and the active life with table tennis and some of the physical education and the sport after the school.